Kati ya Tanganyika na Zanzibar. Ni fahari iliyoje Mpemba kufungua biashara yake Iringa, wakati huo huo Msukuma wa Mwanza akioa au kuolewa Zanzibar, na Muhaya wa Kagera akichukua elimu yake visiwani Unguja, tena bila changamoto yoyote wala ubaguzi.
Kitu ambacho tumekifanya sisi wenyewe as a sovereign people, ambacho hatukurithi, tumekifanya sisi wenyewe, uamuzi wetu wenyewe as a sovereign people ni kuunganisha Tanganyika na Zanzibar ikawa kitu kimoja. Hicho ndicho tulichofanya sisi, mengine yote tulirithi. Mimi sina budi niseme hivi ninavyosema, kutetea katiba ya Tanzania ilindwe kama ilivyokusudiwa kujenga umoja wa Tanzania. Mimi sina budi niseme hivi kama ninavyosema.
Huu ndio muungano wa Tanganyika na Zanzibar, muungano wenye nguvu kubwa hapa Afrika. Ama hakika tunayo sababu ya kujivunia na kuulinda muungano wetu, kwani huo haukuwa muungano wa kwanza kutokea hapa Afrika. Ziliwahi kuungana nchi kama Egypt na Syria, Jamhuri ya Czech, Senegal na Gambia, pamoja na mataifa mengine mengi. Lakini miungano mingi kati ya hiyo ipo ambayo haikudumu kabisa, baadhi ya sababu zikiwa utofauti wa lugha na kutokuheshimu mitazamo ya pande zote mbili. Hii imekuwa tofauti kwa Tanzania. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umetambuliwa kama muungano wa mfano wa kuigwa hapa Afrika.
Zanzibar ikijitenga kutokana na ulevi tu wa sisi Wazanzibari, wao wa Tanganyika, sisi si wamoja. Ulevi tu, ulevi hasa ulevi wa madaraka. Ikitokea hivyo ni kitu ya sisi Wazanzibari, wao wa Tanganyika. Wakumbuke kwamba muungano ndio unaowafanya wanasema sisi Wazanzibari, wao wa Tanganyika. Nje ya muungano hawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja.
Aprili 22 mwaka 1964, makubaliano ya muungano yalitiwa saini na viongozi wakuu wa nchi hizi mbili. Na tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huo huo, Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na hapa ndipo jina Tanzania lilizaliwa. Historia inaeleza waasisi wa nchi yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Amani Abeid Karume walikuwa na maono makubwa sana katika muungano. Na baadhi ya sababu za muungano, kwanza ikiwa ni ulinzi na usalama dhidi ya ukoloni mamboleo, lakini pia historia ya umoja na undugu wa damu, kwa maana hata kabla ya muungano, katika kipindi cha ukoloni, wapo wananchi wa Tanzania bara walichukuliwa kama watumwa na kupelekwa kwenye mashamba ya karafuu huko visiwani Zanzibar, na baadaye kutengeneza familia na hata koo nyingi sana.
Tunayo kila sababu ya kujipongeza kwa kuweza kudumisha muungano wetu ambao ni wa kipekee barani Afrika. Kama alivyowahi kusema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namnukuu, "Tanzania ni lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika huru," mwisho wa kunukuu. Heshima na hadhi hii ya kuwa na muungano thabiti, imara, usioyumba wala kutetereka, si juhudi za serikali pekee, bali ni juhudi za Watanzania wote ambao kwa pamoja tumeamua kuendeleza na kukuza udugu, mshikamano na umoja wetu kama taifa.
Ama hakika muungano huo hautubagui wala hautoi upendeleo wa upatikanaji wa huduma kama elimu bora na huduma za kijamii, bali umejaa uwiano sahihi wa upatikanaji wa mambo yote ya msingi yaliyomo ndani ya hati ya muungano. Muungano huu ni nguzo imara kati ya muktadha ya maisha ya Watanzania. Kwa Watanzania wote, tunawatakia maadhimisho mema ya siku hii muhimu katika taifa. Tushikamane pamoja na tuijenge Tanzania yetu. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, mimi ni Abela Gosbert, GX Media.